Kwanza tulia.
Sasa unajua nimeshangaa sana. Yaani kwa katika hizi kesi za sasa hivi. Yaani unapata msichana mdogo anajua ushirikina kushinda hata kushinda wamama wazee wa zamani.
Yeah.
Yaani ushirikina imekuwa. Sasa wewe nikuulize swali. Umefanya hivyo mambo, umetoa mimba, naona mambo ya ushirikina. Sasa hii inakusaidia na nini?
At this young age of yours.
Eh?
Inanisaidia sana.
Inakusaidia na nini? Inakubenefit wapi kwa maisha yako?
Inanisaidia tukae na amani na mzee wangu.
Na kutoa mimba kwanza.
Kutoa mimba
Na hii miaka yako, so hauogopi hata kukufa?
Kukufa lazima, lakini hatukuwa ready.
Sasa je, uko ready ndio ukatoa? Oh, that's so bad.
Sasa Daniel, wewe umesikia vile mambo iko.
Yo.
Na vile mambo iko tumefika. Unajua huko unaamini ati hii mambo unatuonanga huko unasema oh, hawa watu ni watu tunafikia ukweli. Lakini umehakikisha leo umeona nini?
Amejionea.
Eh?
It's true.
Yeah.
Umejionea.
Hata sikuwa naamini.
Huko kuwa unaamini.
Au kuna expect hata.
So Sharon, let me ask you a question. So,
Niulize hiyo swali yako.
na hii miaka yako ndogo, you mean you've already started doing abortion and all shit? Hata ni ball ngapi umetoa? Hata si hiyo moja. Daktari atasema kila kitu by the way.
Labda ni Uliza huu mchawi wako ama ni mganga ama ni vitu gani? Juu mlikuja naye ulize akusaidie.
Sasa hii unaweza sema ni mganga and all that juu umepatikana kwa ufala.
Wacha nikwambie mami, kuna kitu moja nachukia katika maisha yangu, kuitwa mganga.
You see?
Nachukia sana kuitwa mganga.
Yeah.
Sasa ni heri uchunge mdomo wako. Utaongeongea hivyo, utaingia pabaya mahali utashindwa kutoka. Kwa sababu mimi huwa sibembelezi mtu.
Acha niingie, fanya.
We ongea, lakini utaingia pabaya.
Hauogopi.
Siogopi, hakuna kitu kenye naogopa.
Hauogopi.
Kwanza
Usitutishe na hiyo urogi yako hiyo ndogo.
Eh.
asitutishe, hatuogopi kitu.
Hamuogopi na msiogope, na msiogope.
Hatuogopi.
Wakati mtalia, mtashangaa.
Wasiogope kabisa.
Mtalia na mtashangaa.
You must pay for it for this.
Si nyinyi mnataka? Mtaitana, mtaitana mpaka mtachoka.
Yeah.
Lakini hamtaona mtu akiwakaribia. Sasa wacha mimi nifanye hiyo uchawi yangu ambaye mnasema uchawi na uganga wangu ambaye mnaona ni uganga. Si nyinyi mmefanya vile mnaona.
Fanya, alikuleta ufanye, fanya.
Hiyo kiburi. Sasa si ndio ninataka kufanya.
Fanya na usaidie tena apate nguvu ya kiume.
Kwani hana nguvu ya kiume?
Ambie yeye.
Daniel.
Huyu jamaa huyu light skin atapata wapi nguvu ya kiume huyu?
Nikapata mzuri mwenye anapiga kazi vizuri.
Huyu.
Dakika.
Okay, so sasa hii ndio umejua sina nguvu ya kiume yo.
Hauna, huwezi kitu, huwezi kitu.
Juu umekuwa mtaro, umesikia? Sasa umekuwa mtaro, umesikia?
Nilipata mwenye anapiga kazi vizuri.
Let me tell you bitch. Hata hakuna nguvu za kiume so long as ana hii. There's nothing this man can do. Umesikia?
Kabisa.
Bro, kazi yako ilikushinda.
So wewe nguvu ya kiume, nguvu ya kiume
Kazi yako ilikushinda mzee.
Mwanamke
inakupea pesa, si ndio?
Tulia kwanza.
Yo, don't
Kazi yako ilikushinda.
anapenda mtu mwenye anaweza
you fucking touch me, okay?
Kazi yako
kazi.
Don't you fucking touch me, okay?
ilikushinda mzee. Kazi yako ilikushinda mzee.
Bro, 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 don't you fucking touch me, nigga.
Hebu achana.
Tulieni kwanza.
Don't you fucking touch me, okay?
Tulia. Dan. Dan.
Yo, bro, bro, you know, unanijua bro.
Dan, tulia kwanza. Dan. Dan. Dan.
Unanijua,
Dan tulia, Dan tulia,
Dan. Dan,
unanijua bro.
Dan tulia.
Unanijua man.
Dan, tulia.
Dan tulia.
No, unanijua.
Dan.
Dan tulia.
Dan.
Hebu achana mwanaume.
Dan, tulia kwanza.
Unanijua bro. Bro, unanijua bro.
Dan, tulia. Dan.
Dan tulia.
Bro.
Tulia Dan.
Achana
Don't
Dan, tulia
Tulia.
mwanaume.
kwanza.
you fucking touch me, okay, nigga?
Dan, tulia kwanza.
Don't you fucking touch me.
Dan, tulia kwanza.
My friend.
Yo.
Dan tulia.
Hebu kwanza mtoke kwangu. Mnafanya nini? Mnaleta vita.
Hii nyumba yako motherfucker. Is this your house? Is this your house?
Dan tulia.
Kwanza wewe unapigwa tu badala
Dan, tulia kwanza.
Yo, so hizo nguvu za kiume ndo kufinya nazo, si ndio? So you call this fucking you call him a man, right?
Sasa wewe ndio unaleta hii vita yote. Kama ungekubali kufanya vitu.
sasa nyinyi ndio mlileta.
Nani yao?
Tulileta na nini? Si mtu anataka amekuja kwake.
Nani yao? Mtu si amekuja kwake kwa bibi yake.
Nyinyi watatu.
Tumeleta na nini? Mtu amekuja kwake mahali alikuwa amejua bibi yake. Mimi nimefanya kumleta na kumsindikiza.
Ako. Yeah.
Kama ungekuwa na mwanaume kwa nyumba, angekuwa vizuri, mungekuwa na amani.
Kabisa.
Kwa nini usababishe yote? Wewe unaona kuwa ni rahisi vita kuendelea?
Juu ya nguvu ya kiume.
Niwaambie nini?
But bro, unafanya nini huku?
Mi napenda mwanaume mwenye anapiga kazi vizuri.
Unafanya nini huku bro?
Si huyu mwenye
Hii ni nyumba yangu mzee. Hii ni nyumba yangu.
Oh, unajisikiza ushasema unalipiwa rent, unasemaje hii ni nyumba yako?
Hii ni nyumba yangu na bibi yangu.
So bro, unakuja hata unamfinya hata you don't even know if she's fucking positive, wewe unafinya tu, unafinya tu raw. Si ndio?
wewe mwanaume.
Unajua venye huyu msichana ni mjinga, she's stupid. Ndio maana amekuweka hapa bosi yangu.
Mjinga, mbona ulioa mjinga na mbona ulinini mjinga?
Okay, na unatafuta nini mjinga saizi?
Unatafutia nini mjinga?
I came for my fucking money. Me, she's a piece of shit. Bro, nipe do yangu nikuachie ugasia.
Saizi ndio unaongea hivyo.
I don't give a fuck about you.
Wewe enda zako tukae na mzee wangu kwa amani.
Sasa yeye anataka vitu zake, si ati
Vitu zake gani? Ulize aliacha pesa.
Pesa. Pesa zake.
anataka pesa, pesa zake.
Anataka pesa zake juu anasema aliinvest pesa mingi sana kwako.
Kuanzia kwa viketi, kwa kila kitu mpaka nyumba, mpaka rent ambayo alikuwa analipa.
Eh. Eh. Unaona vile hiyo nyumba iko smart.
Alisema alinitumia nikanunua viti.
Yeah.
Eh. Juu hukukuwa nayo.
Cheki, ulitoa hiyo ball siku gani? Wewe, alitoa ball yako how long ago?
Unataka ujue itakusaidia na nini?
Like how long?
Usijali, hiyo haikuhusu.
So,
Haikuhusu na kitu.
Daktari, there's a time udem ameniomba do urgently.
Yeah. Uh-huh. Unajua hizo pesa ambazo walikuwa wanatumia wewe ndio umefanya, na hata shughuli ambayo ulitumia pesa wewe ndio uliotumia pesa ya kutoa hiyo mimba, na wameenda
So say,
oh my God.
hospitali kubwa wakalipa.
Tulitumia pesa yake kutoa mimba.
Unasikia?
My God. Wewe.
Tulitumia pesa yako mzee.
Eh.
Sawa?
Oh my God, that's so bad.
Na wewe si kitu kwangu tena, hatuna kitu ya kusema na wewe.
Oh. So nikuulize Sharon, vile Dan alienda huko ng'ambo au kukuwa na mimba yake, jueni kama ni wa kutoa tu, we ni kuabort tu mamimba za watu.
Hata before aende ni kama nilikuwa na mimba yake.
Eh.
what the fuck?
Oh my God.
Nikakaa mwezi kadhaa nikatoa.
Oh my God.
Ndio tukapatana na mzee mzuri.
Eh.
Mwenye anapiga kazi.
Mzuri na kusaidia.
Mwenye anapiga kazi vizuri.
Sasa huyu ndio unaona anapiga kazi.
So hata hukungoja nimalize mwaka, si ndio?
Anapiga kazi vizuri.
Hukungoja nimalize mwaka, si ndio?
Niongoje nini?
Mm.
Niongoje nini?
Kwani kinembe yako, you think you're the only fucking girl with a pussy?
Niongoje nini baba?
Mm.
Enyewe ni kienyeji motherfucker.
Wewe.
Damn.
Mm.
Sasa we kitu mimi nauliza Rogers, wewe umenafurahia kabisa kukaa hivyo. Na unajua kitu mimi nashangaa sana, huyu mwanaume nashangaa ni mkumbavu kiasi gani? Huyu mwanaume ni kama mkumbavu kabisa.
Mm. Ni mkumbavu kabisa.
Kwa sababu hata mtu anaambiwa alitoa mimba
Na msiite mwanaume wangu pumbavu.
Mm. Ni mkumbavu kwa sababu
Huyu mwanaume ama ni AI?
Hakuna pumbavu aje.
mwanaume anafaa kujituma, si kukaa na kuletewa na mwanamke na kukula chakula mwanaume
na kukula, alafu na kusikia bibi yake anatoa
Wanaume
na
mimba na anaona ni
wangapi
anakaa
kawaida.
wanawekwa?
akiangalia.
Huu ni
Wanaume wangapi wanawekwa?
Wanawekwa lakini
wanawekwa kwa nini? Ndio maana wewe uliona ukachukua.
Tunatumia pesa.
Ndio maana ninawaambia mlikutana wote washenzi.
kabisa
Hakuna cha
Ushenzi ndio mumejaa.
ni
ushenzi.
Kwa sababu ukiwa na
Sasa mganga umetuita
ushenzi hiyo, ni ushenzi.
wacha kuniita mganga, wacha kuniita mganga.
mshenzi pia.
Wacha kuita daktari
Mganga
Nimekataza hiyo kitu, wacha kuniita mganga.
wangu mganga.
Wacha kuniita mganga na
Mganga
mshenzi.
nimekukataza hiyo kitu.
bosi, unafaa upewe chai bosi yangu. Yo.
Unaniita mganga, mimi nimekukataza.
Tulieni kwanza
Usiniite mganga tena. Na hiyo kitu ukirudia utaumia pabaya. Wewe unijui mimi ni nani.
kabisa. Mm.
Unajua, unaona nikizungumza hapa nikinyamaza, hujajua mimi ni nani.
Nyinyi watu basi kama si wa nini, ina support mtoke kwangu,
Nitafute na ulizie historia yangu.
Okay, daktari, I
mtaleta
Hatuwezi toka, tunataka tufaindie.
think you guys should just give me a minute off the camera.
hata kichwa imeniuma kwa utakataka.
Nipige nivae tu mse. Kwanza mimi niridhike. Shut the fuck up, okay? Shut up.
Usijaribu kunikaribia.
Shut up, okay? So
Ona kitu ambacho nimekuambia Dan.
I just think you guys should just give me like 3 minutes. Just 3 minutes.
Sikiza nakwambia Dan. Dan, tulia kwanza.
Let's sort first.
Kwa sababu kitu ambacho mimi nataka kujua. Rogers, pesa ambazo umechukua za huyu, unarudisha urudishi? Kabla uanze kuniita mganga. Nimekasirika na wewe sasa hivi. Na uzungumze, sina muda wa kupoteza na wewe.
Saya hii haturudishi.
Sina muda wa kupoteza na wewe.
Hii tushakula, tushatumia na mke wangu.
Sasa ndio mimi nauliza, unarudisha urudishi?
Ama urudishi swali ni la au ukubali.
Haturudishi juu
Ama urudishi?
Aongoje miaka 10 kenye nakuja.
tushatumia na
Unaniangalia, unaniambia urudishi bosi yangu.
Miaka 10 gani na mtatoa wapi na hamfanyi kazi yoyote?
Unaniangalia kwa macho yangu, you tell me you ain't gonna give me my fucking cash back. Unajua nilikuwa nafanya kazi gani huko?
Hiyo tushatumia na mke wangu.
Bro, I can fucking make you disappear.
Tusha spend.
Umesikia naweza kumaliza bosi yangu. I just have pity
Haina
Tulia kwanza.
on you.
shida, haina shida mzee. Pia mimi naweza kumaliza.
Okay. You think you can finish?
Tulia kwanza.
No.
Oh my God, that's so bad kabisa.
Wewe mwanaume rudi mahali unatoka.
Unajua kitu nashangaa, huyu mwanamke ni mshenzi juu kwa sababu anatupa mdomo alafu anakimbia.
Hakuna mshenzi.
Na anatoroka.
Na juu si asimame juu anapiga mdomo.
Mbona hutaki kumface? Mbona hutaki kuface boyfriend yako wa kwanza?
Si usimame uende umwambie. Simama hapo umwambie. Kwa sababu wewe ni mwana, wewe ni
Eh?
Sitaki kumkaribia.
mwanamke.
Mbona?
Umkaribie juu ya nini?
Kwa nini?
Sasa kitu mimi nakuuliza na ninakuuliza mara ya mwisho. Unarudisha pesa au urudishi?
Hakuna pesa kenye narudisha, labda aniongoje miaka 10.
Mbona? Miaka 10 ni lini na anataka pesa yake na ufanyi kazi.
Unatoa wapi miaka 10? Kama wewe mwenyewe unatoa hizo mimba na utakufa kabla hujafika hiyo miaka 10 yenye unatoa mimba juu unatoa mimba.
Eh.
Hizo mimba ambazo unatoa.
Na wewe ni msichana mdogo.
Eh?
Hiyo ni maisha yangu.
Si utakufa na hata una mwili.
Ni maisha yangu, ni maisha yangu.
Eh.
So mi kitu sitaki. Mimi kama utoe utoe, utoe usitoe.
Hiyo ituhusu.
Tunataka kujua, hiyo itusumbui. Na kitu ambacho nataka kujua, unaregesha pesa au la?
Baada ya miaka 10.
Sitaki kujua, tunataka leo. So ulipewa? Wewe ulipewa baada ya miaka 10.
Hakuna pesa naweza wapatia saa hii.
Ukimuomba si alikuwa anakupea?
Hizo sasa utatupea kwa nguvu. Na si ati utatupea tukikulazimisha, tukikusukuma.
Atatoa.
Mfanye tu kenye
Utatupea tu ukiwa umeketi chini.
Hiyo nayo
No, you must give
mnafanya, lakini
lazima
me my
mimi pesa
utoe.
fucking money back, okay?
hakuna, sirudishi pesa.
Pesa yangu utarudisha juu.
Hiyo utatoa.
Sirudishi pesa yoyote.
Oh my.
Pesa lazima itarudi.
Kwanza sirudishi.
Yuni, one
Utarudisha.
Pesa irudi.
chance to give me back my money.
Sirudishi. Mfanye anything, lakini pesa kurudisha sirudishi.
Hiyo nayo lazima utarudisha.
Sharon, like, okay, let me get this something.
Sirudishi.
Cheki niko na swali moja, so okay, cheki.
Hata unanichelewesha, ningekuwa nimefanya kazi yangu na utakataka.
Okay, nyamaza. I got one question.
Sijui ni mavitu gani.
Nauliza tu swali moja. Okay, nimeishi kujua we ni mjinga, we ni kienyeji, but sikuwahi jua, are you this stupid?
Ndio leo umejua.
Rogers, ongea na bibi yako dakika 5.
Hebu mtoke tuishi na amani.
Mrudishe pesa za wenyewe.
Na sitaki dakika 5 muongee mkiwa mnanongonezana. Ongea tukiwa na nyinyi hapa. Mnaregesha pesa hamregeshi?
Ama mrejeshi.
Hii tushatumia mganga
Songa hapa.
Muongee pamoja.
hii.
Nimesema regesha.
Tunaenda labda
Mganga yenu lakini
Nimekukataza. Nimekuambia usiniite mganga. Utaumia.
Bosi uko na kiburi aje bosi yangu, uko na kiburi.
Don't call my daktari mganga. Huyu si mganga.
hebu pia we unachapwa unatulia, pigana na hiki kimutu.
So unataka wapigane? Unataka wapigane?
Sitaki wapige.
Hebu kwanza mzungumze kama
Nimekwambia ni mjinga.
Apige nani?
mtarudisha pesa yenyewe.
Apige nani? Pige nani?
So wewe unaikuona mtu mjinga hivi, unataka kuzaa mtoto anakaa hivi. On a
Wote ni
ni
serious note.
wajinga.
mjinga hukuona mara ya kwanza mkiwa na yeye ni
So
Ndio leo umejua ni mjinga.
mjinga.
leo ndo nimehakikisha actually I used to suspect you, you stupid. You know, I thought maybe kienyeji
Aya sawa, we achana na mjinga wangu.
Na mbona usiachane na mjinga kweli?
nyamaza bosi, nyamaza. Sawa.
Tuendelee na huyu.
Shut the fuck up, okay?
Tuendelee na mjinga mwenzangu.
Naongea na huyu motherfucker wako, okay? I'm talking to this shit, okay?
Unajua nini? Sikiza. Kitu ambacho ameuliza, anataka pesa tu.
Pesa hakuna. Pesa kwa sasa.
Na yeye hataki mrudiane. Ameniambia hataki mrudiane.
Yeye anataka pesa zake.
Yeye anataka tu pesa na pesa zake.
Juu ameona we ni mjinga, hakuna kitu unamsaidia kwa maisha yake.
Na anataka tu pesa, hataki nyinyi wenyewe muendelee kama mtaendelea, lakini anataka tu pesa.
Yeye anataka pesa yake.
Sisi kitu tumefanya tufike hapa ni pesa tunadai.
Yeah. Nothing else.
Hakuna pesa kenye mimi nawapatia.
Pesa naye lazima utatoa Sha.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Lazima utatoa. Juu hakuna vile mwingine ataenda ng'ambo kustruggle huku akikutumia pesa akidhani una invest kwa kitu mzuri na kumbe unatumia na mwanaume mwingine.
Si hata yeye angekuwa mwakili angetuma hiyo pesa.
Si alikuwa anatuma kwa sababu anakupenda.
Hebu muulize kama anafanya kazi.
Alikuwa anatuma kwa sababu alikuwa anakupenda.
Ask her, amuulize ndo nimekwambia ni mjinga, muulize kama anafanya kazi.
Unafanya kazi?
Mimi sifanyi kazi.
Hata hiyo pesa yote nimeishi kumtumia, umefanyia nini?
Sina kula tu pesa yake.
Hakuna kitu amefanyia.
Ni kujienjoy tu.
Umefanyia nini hiyo pesa alikuwa anakutumia? Kujienjoy na hata kuvaa, ona the way she dresses.
Kujienjoy.
Na ndio ulikuwa unatumiwa hata a million
So
Kumbe vienyeji.
surely.
Hiyo haiwahusu na venye tuko
Damn.
mimi nauliza hivi.
ama aje.
Ndio mimi nimekuambia aje, swali ambayo mimi nimekuja. Mimi hainihusu hata vile unakaa, vile unavaa. Mimi kitu nataka unijibu, pesa unarudisha au la.
Ndio niwaambie.
Na nimekuambia ongea na bibi yako dakika 5. Songea hapa. Hatuna muda wa kupoteza. Ongea na yeye dakika 5, mjue vile hizo pesa zinarudi.
Na usishike hivyo bwana yangu.
Kwa sababu dakika zingine ambazo zinakuja 5,
Patie heshima ya
Utafanya?
dakika zingine
patie heshima ya mwanaume.
Utafanya nini?
zinakuja 5, mtakuwa mnalia tofauti. Wewe na yeye mtakuwa mmeshikana.
Mjadiliane hapo vile mnarudisha pesa yenyewe.
Mganga mfanye kenye mtafanya lakini pesa hakuna.
Ehe.
Pesa
Lakini pesa hakuna.
Na tumekuambia wache kumuita
tushatumia.
Hata hakuna kuongea ama aje.
mganga jamani Roger.
Mbona yeye alikuwa anamtumia pesa? Si angekaa na pesa zake.
Si alikuwa anamtumia pesa kwa sababu ni mke wake.
Na mbona ulikuja kwa nyumba huku muuliza huko bwana bwana?
Au kumuuliza kama ana date.
Yeye aliniambia asha mblock, ashaachana na
Sasa
Na sasa
yeye.
juu ushaambiwa hiyo.
na pesa zilikuwa zikitoka, yeye alikuwa uko unamuuliza pesa anatoa wapi?
Haven't you ever asked yourself where the money comes from?
Mi siwezi mind penye pesa inatoka.
Haki kelele kichwa inaniuma tafadhali.
We bora umetumia pesa umejibamba.
Kichwa gani? Do you have a fucking head?
Mwache, we umekuja na mavitu zako maushetani.
Hiyo ni kichwa sasa, an empty fucking vessel. Shut the fuck up, juu ongei shit ya maana. Ati unasema aje Saiko? What are you talking about? What are you talking about?
Pesa yako nani alikuambia utume mzee? Nani alikwambia utume?
Nilikutumia pesa, we ni gay nikutumie pesa na kufinyanga nyuma ama?
So mbona ukamtumia?
Alikuwa anamtumia kwa sababu ni
Na
Fuck. Are you even listening to yourself, dude?
bibi yake. Uelewi jamani Rogers.
Unajisikiza?
Mi sikuelewi mzee.
Bro, you know you are a fucking man.
Mbona utume pesa? Pesa mbona utume?
Na hata kama angekuwa anatuma mungeishi aje na huyu mke wako?
Ungekuwa na yeye hapa. Will you be here with her?
Ungekuwa unaishi na yeye aje? Hata ungekuwa hapa unakaa kwa nyumba smart kama hii. Eh? Na una kazi.
Kuja hapa, si ni bwanako.
Hebu niachane
Come.
Achana na mke
Yo,
wewe.
yangu mzee.
yo, yo, bro, don't you fucking touch me. When I'm talking to her, don't you fucking,
Hebu hata wewe usimshike. Naongea nini na
Achana na yeye mzee.
don't you touch me, nigga.
Tulieni kwanza.
Don't you touch me, okay? I'm warning you for the fucking last time.
Tulieni kwanza.
Don't you fucking lay your hand on me, okay? Fuck.
I want my money back, and otherwise I'm a fucking take your head off, you know?
Yeah.
I can clear this shit and you're done, okay?
Sharon na Rogers, hebu mjadiliane hapo mseme kama mtarudisha pesa ya wenyewe.
Hakuna kitu tunaweza sema. Hatuna pesa ya kurudisha.
Hauna pesa aje sasa? Na ulikuwa unatumia aje kama unajua huna pesa ya kurefund huyo mwingine?
Hatuna pesa.
Eh?
Hatuna pesa kabisa.
Yo, na wewe?
Pesa hakuna, si huyu ndio nimeshangaa hadi leo kumbe ni huyu ndio akanatumanga pesa.
Unajua mimi naangalianga na nimeangalia si kiburi wako nayo. Mama amemea kiburi. Na hiyo kiburi anaimea. We wacha aendelee kumea kiburi.
Na itazidi kumea.
Wacha izidi kumea, si ndio? Saa hii utaitoa. Mimi nakupea tu macho. Nakupea macho tu kwa sababu kitu ambacho nimekwambia nitakufanya. Ni kitu nimekwambia nitakufanya. Usikuje kulia.
Fanya, fanya.
Usikuje kulia. Na usiniombe msamaha.
Hakuna, hata mi siwezi omba mtu msamaha.
Ehe.
Hata huyu mwanaume siwezi, hakuna kitu naweza. Hakuna.
So wewe hakuna kitu unaweza omba msamaha.
Hakuna.
Hakuna kitu kwa uhakika, hakuna kitu utaomba msamaha.
Hakuna.
Nyi fanyeni tu hiyo uganga yenyu lakini mjue
Wafanye vitu wanafanya, lakini hakuna.
Uganga gani? Na tumekukataza uache kusema uganga.
venye pesa itarudi.
Check it.
Hii si uganga.
They'll do their thing and I'll do my thing, okay? Kitu mimi ndakufanyia is way worse, okay?
Kila mtu afanye vitu yake.
We fanya.
Kila mtu afanye vitu yake.
Sasa mmeamua mwezi rudisha pesa ya wenyewe.
Hakuna pesa tunarudisha na hatuna pesa. Hata tulingoja hii mwaka.
Hauna hata savings yoyote.
Hakuna. Sisi tunajienjoy akituma hivyo.
Hata wewe Rogers, hauja
Tunapiga shopping
Pesa
invest kwa huyu msichana bado.
inaisha hivyo.
Na hizo pesa zenye alikuwa anatumiwa.
yenye hiyo pesa tu ndo tumenunulia nunulia hii mambo unaona tu huko.
Hata tulikuwa tukiongoja end month ifike tuitishe ingine. Sawa baba?
Unajua ile kitu mimi nakwambia, hawa watu ni washenzi.
Kabisa.
Wamechukua pesa, wametumia pesa. Huyu mwanamke ni mshenzi kwa sababu ana invest mahali ambapo si kwao.
Hata akuwe mshenzi.
Kabisa.
Unasikia? Ana invest mahali si ambapo si kwao. Amejiwekea kuinvest na amejiwekea kuinvest kwa wachawi.
Nimewaambia.
Umesikia? Amejiweka kuinvest katika hizo vitu vyote.
Juu anatusaidia.
Ukimwona bila kwa hivi.
Huyu msichana mdogo hivi.
Ni mtu ambaye ana akili. Unajua ukumbavu ni kitu kingine kibaya zaidi. Huyu mwanamke ukimwona akijibeba sahi akisema sijui nini, ni akili ana. Kwa sababu hata ukimuuliza zile pesa alikuwa anatumia kufanya nini. Lakini wakati nitafanya vile mimi najua, ndio utaona zile pesa atazitoa.
Haizi sema.
Mimi huwa sibahatishangi kazi yangu.
Fanya venye unafanya.
Yeah, sibahatishangi kazi yangu na utaijua kuanzia sasa hivi.
Fanya venye unafanya na kuambia.
Yeah, na ndio nataka ujue. Ninakuangalia, nasubiri muda sio kuwa mrefu.
Sawa, acha ningoje.
Hizi dakika tu. Yeah, hizi dakika tu utaomba msamaha.
So hizo pesa zote alikuwa nini?
Mimi kuomba binadamu msamaha,
Unaona haya maji ambayo unaona hapa kwa meza yatakuwa kiboko kwako. Na utashangaa. Ile nduru utapiga.
Labda kwa ndoto, labda kwa ndoto.
Sawa. Haya, wewe jiamini kwa sababu waganga wako unaona watakusaidia.
Labda kwa ndoto.
Na ile mauganga ambayo unaenda waganga wako wanakusaidia.
Watanisaidia, wananisaidia.
Sasa wacha tuone kwa hili kama watakusaidia. Wacha tuone kwa hili kama watakusaidia.
Hao waganga wako wako wapi sahi? Si wakuja kusaidia.
Wananisaidia mahali wako.
Oh my God. So hizi pesa zenye ulikuwa unatumiwa pia ulikuwa unapelekea waganga wako?
Nasaidia nao. Ndio nikae vizuri.
Rogers, what do you have to say? Nasikia bibi yako ako na sijui uganga.
Mfanye tu mambo yenu tu hapa.
Pia nyi waganga mfanye mambo yenyu.
Sisi si waganga na tumekuambia uache kutuita hivyo.
Na huyu vitu Kenya anafanya.
Eh?
Sasa hiyo isikushtue.
Sharon.
Isikushtue. Nipe dakika 5 utakuwa unalia. Dakika ngapi?
Acha niongoze.
5. Dakika ngapi? 5. Dakika 5.
Subiri tu hapo.
Na utajua kitu ambacho kinaendelea. Umesikia? Kitu ambacho kinaendelea ndio utajua uganga yangu yenye ambayo unaita uganga, ndio utajua kwa si uganga ambayo
Ni ukweli.
Kabisa.
unafikiria. Kwa wale wako waje, wale wacha unaenda kwao, unaenda unawatolea nguo, huyu mwanaume amekuwa kama ukumbavu, mnaenda kwa uganga, mnakaa kama watu ambaye mmechanganyikiwa.
Huyu ni mkumbavu kabisa.
Hata sijui ni nani alionyesha hii nyumba
Mganga usiniite
Juu
kutafuta.
mkumbavu.
mwanaume huwezi kuwa umechanganyikiwa hivi unawekwa kwa nyumba. Mwanaume unafaa utoke uende ujifanyie kazi huko nje.
Again, the nigga looks like a fucking AI.
Lakini wewe unakaa hapa unawekwa, unakula chakula ya wenyewe.
Are you fucking robot or
Bora
Sasa
something?
tuko sawa na mke wangu.
nyinyi wenyewe mnafanana tu, nyinyi wajinga nyinyi wote.
Acha tukue wajinga. Wajinga ndio wale wazuri.
Msituite pia wajinga.
Bossy, are you? Let me ask you a question. Are you a fucking robot or something? Are you AI triggered or something? Why are you so stupid, G?
Pia wewe ni stupid.
Unakuja kwa nyumba, unaekwa bosi. Eh? Unaekwa man. Unaekwa bosi.
Niache vita.
Tulieni kwanza.
Eh? Unaekwa bosi, unasikia?
Tulieni kwanza, Dan.
Don't you fucking touch me.
Dan, tulieni kwanza.
Unaekwa sindo? Unaekwa sindo?
Unasimama upigwe na huyu mwanaume mwenye
Unaekwa bosi sindo?
Wewe umewekwa kabisa, mbona mpigie?
sijui.
Sharon.
Jaribu sasa, mimi naingilia. Usiguse mtu wangu.
Ufanye nini? U dance naked? You wanna dance naked here?
Nataka nikudansie. We kumbavu. Guze.
Roger, unasema nini hapa? Unaangalia tu.
Huyu jamaa arudi penye ametoka, atafute mke.
Arudi wapi na anataka vitu zake?
Watu ni wengi huko nje.
Arudi wapi na anataka pesa yake? Yeye amekuja pesa yake, hata hataki huyu mke, hataki huyu bibi wako.
Pesa yake gani? Pesa yake gani? Hakuna pesa
Nani ndio alimwambia atume
Yeye anataka pesa yake.
hata bob.
hiyo pesa?
Hakuna. Hata bob.
Hakuna nini?
Hakuna hata hatuwezi tukatoa hata bob.
Mbona sasa usimrudishe pesa yake na vile amekuwa aking'ang'ana huko nje?
Sina pesa, sina.
Na wewe Rogers?
Pesa hakuna.
Hey. Dan, what do you have to say?
You know, what I have to say is just a few, you know. I ain't gonna do a lot of shit, you know. So there's no money, no.
Hakuna pesa.
So hakuna do.
Hakuna.
Hakuna do, no.
Hakuna pesa.
Hakuna do, no bosi yangu.
Mzee, hakuna pesa na hakuna kitu naweza fanya.
Nikutolee wapi pesa?
No.
Hakuna pesa aje shughuli. Mbona mnatesa kijana ya wenyewe? Na angekuwa anasaidia familia yake.
Si angekuwa na akili angetuma hiyo pesa.
Si angesaidia familia
Si angetuma
Angekuwa
yake hiyo wakati.
kidogo.
Bosi yangu wewe. Bosi yangu wewe.
tulieni kwanza.
Hakuna pesa bosi. Hakuna pesa bosi. Si ndio?
Hebu acha.
Hakuna pesa, si ndio?
Sikia, sikia.
Tulieni kwanza, Sharon.
Tulia.
Sharon.
Fucking leave me alone.
Sharon, tulia.
Hakuna pesa.
Huyu anapiga nani?
Bosi.
Anakuja.
Ndio. Hakuna pesa, ndio?
Tulia kwanza, Dan. Cool down manze.
Unakuja aje na vita hapa?
Cheki, daktari, let me
Tulia.
Cool down. Cool down
finish this, okay?
Tulia, tulia,
Just a
kwanza.
tulia. Hiyo yote
minute.
Tulia Dan, tulia
ndakushughulikia. Tulia.
Cheki.
kwanza, relax.
Tulia. Hii yote ndashughulikia.
Relax.
Hiyo sio na wasiwasi.
Do you know what the fuck it means like?
Mtokeni tu kwangu na mafuta yenu mrudi.
Unajua ni pesa ngapi? Unajua tunaongelea pesa ngapi hiyo?
Sharon, unajua pesa ya huyu inamuuma sana.
Hakuna cha kuuma, mrudini, tutatafuta pesa yenu after
Yo.
Hiyo usio na
Utatafuta nini?
mamiaka.
wasiwasi. Hiyo nipe tu dakika 5. Tulia hivyo dakika 5. Mimi nashughulikia hiyo swali kwa saa hii. Naishughulikia. Nipe dakika 5.